Hicho kisa mtoto wa rais. Nasikia alivyonyimwa baba mtu akakanseli mkataba wa ile kampuni. Umeona? Wanadai mpaka saizi wamefikishana huko, wameshafikishana huko mahakamani. Na mahakama zenyewe ndio hizo inaitwa ICSID. Hizo kesi zake ukienda ku Google hiyo utakuta ICSID Public ICSID case naming. Ni shirika ambalo linashughulika na hizo kesi. Nadhani jana mlikuwepo mmemsikiliza nani Abil. Kwa hiyo mnaona nchi ilivyovurugwa. Basi mimi ninafunga, labda nitakaribisha mmoja afunge kwa maombi basi,
Kaka Sama,
afu sipo tena mpaka baadaye.
Kaka Sama,
Maana janywa hata chai eh?
John anasema bado followers hawajatimia, waliomfollow wengi ni maroboti, bado ana 700. Ila ngoja nikafungue mimi, alafu atakuja pale kwenye live yangu atamalizia au 300.
Jamani, marobot nayo ni mengi. Hebu mfollow hapo, akina anaenda kufungua One Love. Nendeni kwa One Love pale. Mimi
Haya kaka Sama, mimi nafunga kwa maombi.
okay, karibu.
Tutasali tu sala hii ya kawaida ambayo tumezoea, lakini ina nguvu ndani yake. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunawasamea tukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Hata milele.
Amen.
Amina. Okay jamani, kwa herini. Kama kuna Muislamu hapa akatoa dua, saizi sisi tunapiga kila kitu. Yaani saizi tunakwenda na Mungu, tunakwenda na Mungu. Yupo Muislamu apande hapo apige dua tufunge. Abili naye yupo pia hapo chini anatusikiliza. Kama kuna Muislamu anaweza kapanda asome dua hapo, aandike comment.
Hijat Amon, omba request.
Waandike tu hapo comment. Unaweza kukuta mwingine ana jina la Kiislamu kumbe Mkristo.
Kuna huyu Hijat.
Nakwambia hivi Hijat, unaweza kukuta Hijat lakini naye si jina la kwake tu, amelipenda tu.
Andika. Subhanallah.
Ni kweli, kwani wengine mbona Wakristo majina mengine ni majina tu. Mimi nilipofika
Si Tanzania hatuna majina.
nilivyokuwa Italy nilikutana na majina haya mnao nini, Sabrina. Sabrina ni majina ya Wataliano mengi kweli kweli, lakini sasa sio Waislamu, unaona. Ni majina Sabrina Wataliano wa kujaa tele na Jasmine, lakini wanayatumia Wataliano, lakini si kwa nia ya kwamba ni Waislamu. Mimi niliyakuta majina hayo Italy wanayapenda sana, Sabrina, Yasmin, sijui ni wanayapenda watoto hasa Roma pale. Amna.
Yupo hapa Hijat ameomba. Amesema yeye anaomba dua.
Okay. Karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad wa min sharri hasidin idha hasad wa min sharri hasidin idha hasad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Allahumma inna nas'aluka zidatan fi din wa barakatan fi umri wa sihatan fi jasadi wa wasi'atan fi rizqi wa tawbatan qabla al-maut wa shahadatan 'inda al-maut wa afwan 'inda al-hisab wa amana min al-adhab wa nasiban min al-janna birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin. Asante Hajat, bonge la dua kabisa. Sio kama yule, kuna mmoja yuko Oman kule anajifanya anaongea Kimarekani. Yuko wapi yule? Salamu hiyo umejaa neema, babu nao umebarikiwa. Hivi yuko wapi yule dada? Yule dada si kila siku nikimkumbuka nacheka. Yeye anajifanya kusali Kimarekani.
Kasoma
Salamu hiyo umejaa neema, mbarikiwa ume.
Korani haina Kimarekani.
Yule sitamsahau katika maombi aliyovunja rekodi. Basi yule
Tukasema Korani haina Kimarekani.
eti mimi nasoma, eti mimi najua dini zote. Salamu alaykum umejaa neema, Bwana nao umebarikiwa. Yaani anamuiga Abili eti ile mtu ya matobo tobo. Yaani watu mmetaka kuadapt mpaka lugha ya Abili. Ya yule da sita eti kama Zito anavyoitwa na Abili, Zito anaitwa na Abili ile mtu ya matobo tobo. Ile mtu yenye vidoti vidoti. Kwa kweli kuna wakati mwingine tunafurahi kwenye live kidogo, si utani. Basi jamani, tutakutana tena kwenye saa 10. Saa 10 tutakutana, saa 11, saa 10. Kwa herini. Okay, Abili kwa heri baadaye.
Hello.
Tunashindwa kuwaelewa. Hawa ni wanajeshi wa maonesho? Mbona siku za maonesho unakuta wamejazana pale uwanjani pale, wengine wamebeba mabegi makubwa, wamebeba masilaha makubwa, wengine wale wamejipaka mpaka majivu usoni, hawaonekani vizuri. Kwa zile ndo kazi zao zile, lakini kwenye kulinda raia huku, raia tunakufa tunateketea. Haya, wanakuja baadaye, wanakuja wanatuambia kwamba sijui bunduki zao hazina risasi. Kwa hiyo bunduki za polisi zina risasi, bunduki za wanajeshi hazina risasi. Ili naomba kama kuna mtu anaweza kulielezea atapita nalo baadaye, atuelezee kwamba bunduki za wanajeshi hazina risasi eh? Atakayeweza kuja kupita nalo aje apite nalo. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ninachotaka kusema ni kwamba tunatoka wenyewe wananchi, tunatoka wenyewe. Maana mara ya kwanza tulitoka tukiwa tuna backup kwamba wanajeshi wako kwa ajili ya kutulinda, lakini mwisho wa siku wameenda kutusaliti. Lakini safari tunatoka wenyewe kwa nguvu zetu wenyewe. Hiyo namba moja. Namba mbili, ndio
Braza Modiba, Braza Modiba, samahani kidogo. Hivi moderator nani atutolee huyu Masai afungi maiki, anakoroma afu bado wamemwacha. Hii unajua tuheshimuni kikundi na mawazo ya watu. Kama ameshindwa kuzima si mnamtoa tu wenye hiyo access ya kumtoa.
sijui huyu ni Aruta continue au dada Aruta continue, hebu shusha huyu, piga nyundo huyu,
Mtoeni bwana DJD. Toeni, watu wanatoa mawazo hapa, tuko tumefocus.
Oya, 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 oya.
shusha, piga nyundo huyu.
Oya mazee, nimekaa muda mrefu, mbona nakosa nafasi mazee?
Huyu utaongea ndugu yangu, utaongea.
Haya.
Nikitoka mimi utakuja wewe.
Mmeona ndugu zanguni hapa. Kwa hiyo sasa tunaenda kutoka. Kitu cha pili, kuna wapambanaji wenzetu, yule dada yule alikuwa anaitwa Cheli yule, hatumuoni sasa hivi, ni zaidi ya wiki sasa hivi, sijui taarifa zake zikoje. Ambaye atakuwa anajua taarifa zake aje apite nayo pia, atupitishe, maana wote wapambanaji lazima tujue mwenzetu amepatwa na nini. Ya kwangu mimi ni hayo. Nguvu tunayo, nia tunayo, na uweza pia tunayo. Nimemaliza. Msimamo, ingia kati, mimi nashuka.
Haya, asanteni sana jamani, mambo vipi wapambanaji wenzangu popote mlipo, natumaini Mungu ni mwema. Leo ni Jumapili nyingine tena tumekutana hapa, ni of course ni muda mrefu kidogo mimi sijapanda kulingana na majukumu. Anyway, twende kwenye pointi, ni kwamba niwatie moyo na niwaunge mkono kwa mema yote ambayo mmeyapanga juu ya ushindi wetu tunaenda kuuchukua, manake mpaka sasa sisi ni washindi popote tulipo. Mimi niko mkoani na uhakika tunatoka na mipango iko mizuri. Changamoto ni kwamba tuongeze juhudi kwenye kushare is live na kufollow page zile za wadau wetu wakina C6 Sama na wengine wote wakina mama mkwe na nini, tuendelee kufollow. Katika kuendeleza kutia motisha, nilikuwa nina hoja kadhaa. Genius Habil alikuwa ana plani ya kutoa zile confidential video kwa ajili ya hamasa. Siku moja kwenye live moja nilitoa maoni kwamba aanze kuzililizi kuanzia tarehe 7 ili zitie morali zaidi. Hilo lilikuwa la kwanza, lakini pia la pili, kwenye upande mwingine wa hamasa, ni rahisi zaidi. Nilisema mimi kwenye kudonate ili hii kitu nimedonate na niko tayari hivi vitu vifanyike. Una donate vipi? Ni kwa bei nafuu sana. Kwa mfano, tunafahamu wapo watu wengi ambao hawana access ya kuingia TikTok, lakini wanapata taarifa ila hawana uhakika. Ila sisi wenye uhakika na tuna energy, basi tufanye kuprint, kununua hata mbili mbili kila mmoja. Una stationery yako ambayo ni confidential, unaandika tangazo, ni kumwaga vipeperushi vya kutosha. Nimetoa elimu 14 kwa mkoa fulani, inaeleweka. Najipanga kuhusu bendera. Yaani sasa hivi ni mwendo wa kununua chakula kikae ndani na vifaa vya kazi. Nitoe onyo kwa UVCCM walioko hapa, nitoe onyo kwa askari wanafiki. Kuna manake katika hayo makundi yao watu, kuna watu wamenyoka, kuna watu kama wakina Polepole wanahitaji kusamehewa na kurudishwa kundini. Umeelewa? Nataka nitoe onyo kwa UVCCM ambao wako kwenye mazingira ambayo tunaishi nao na tunawatambua. Iko hivi, usije ukahisi kama uko sehemu salama sana. Sasa hivi hili ni jambo la wananchi. Sisi hatuhitaji uchama, hatuhitaji kitu chochote sasa hivi. Sasa hivi ni swala la wananchi, wanataka mambo yao wanaowataka wao. Nyie wote mlioko madarakani mmekaa kwa niaba yetu sisi, mmejimilikisha hii nchi, mmefanya madubwasha yenu. Sasa hivi hatuwataki, mnapaswa mtusikilize, mtutii na mtuheshimu yote tunayoyataka. Mmeshatuchezea sana, mmetupanda kichwani sana, ifike mwisho, na mwisho wenu ndo huu. Iwe tunawatafuta juu, kulia, kushoto, chini, tunahakikisha hatutaki kuisikia kabisa CCM kwenye ramani ya dunia. Hatutaki kabisa kuisikia. Na wote wenye nembo zozote zinazohusika na CCM, tunaombeni jamani, tafadhalini, kama una manguo yako ya chama hilo, tunaomba ufanye la kulalia. Sasa hivi hatutaki kuona huku mtaani, na tunawafahamu wote. Nataka niongezee hapo kwamba kwenye onyo, UVCCM na polisi wanafiki, maaskari wanafiki, mmeshatusaliti, tunawajua, tukuona nyie kitaa. Session inayofuata tutaanza kudili na nyie. Tukiwakosa nyie, tutawatafuta hata watoto wenu. Ili muwe salama, tafadhalini, tarehe 9 unganeni na wananchi, mwalinde na wote. Tena ikibidi hata nyie polisi, bebeni mabango. Mnapata mahela ya laana sasa hivi yanatoka serikalini huko, watu wamekufa hawana hatia, mtoto wa mwaka mmoja. Mnapokea pokea mahela ya kipumbavu eti umesimamia uchaguzi, sijui umefanya nini. Hauoni hata aibu, unarudi nyumbani. Umeelewa? Tutaanza kutafuta na nyie familia zenu ili muone uchungu wa wale wa watu waliofiwa.
Kuna ongezeko kubwa la wajane sasa hivi kuanzia tarehe 29. Kuna ongezeko kubwa la watoto yatima kuanzia tarehe 29. Kuna ongezeko kubwa la wagane kuanzia tarehe 29. Watu wamepoteza wapendwa wao. Unakuja kutuletea, hatuhitaji maendeleo kutoka kwenye chama cha CCM sasa hivi. Hatuhitaji kuona kiongozi yote akipita mtaani kututambia au kutulagai kwa kitu chochote. Mshatulagai sana, inatosha. Na sisi tumeshavumilia sana, inatosha. Ondokeni katika jina la Yesu, hatutaki kuwaona. Iwe kwa machozi, jasho na damu. Kama mlivyomwaga damu za ndugu zetu, hatuwezi kukubali. Mtaondoka kuanzia ngazi ya mtaa, mabalozi, wenye viti, sijui nani, sijui meya, hatutaki, hatutaki. Sisi hatuelewi A wala B. Hatutaki kuwaona. Sijui kama mmeelewa. Kwa hizo nguo zenu za CCM, mambo yenu ya chama discussieni chumbani. Umeelewa? Manguo yenu ya chama valieni huko kama ni night dress. Mlale nayo. Mkitoka nayo humu mtaani tunawajua na tunawajua wote. Wasanii sasa hivi ukitaka kujisafisha ungana na sisi wananchi, posti tangazo la maandamano, hamasisha maandamano, utakusamea. La sivyo hakuna show yoyote, hakuna kufollow, mtu akufollow, wananchi tena akufollow, hakuna show. Umeelewa? Manake yani labda tu muombe Mungu ili tarehe 9 tufanikiwe mapema. Lakini mkifanya fanya jambo letu la tarehe 9 lianza kuleta mambo ya ajabu, hakuna show mpaka kufa. Hakuna cha Harmonize wala nani wala nani hapa. Sisi tunaitaka nchi yetu. Hatulagaiki na mipira yenu mnaitangaza, hatulagaiki na chochote. Hatulagaiki na kitu chochote, msije mkaplani huko uchochoroni kwenu huko. Umeelewa? Mnapoteza hela kumfuatilia kijana wa watu, anatoa mauchafu yenu yaliyofanywa huko. Watu wengine vinakula vihela vya kula tu. Watu kama 10 wanagawana matilioni ya pesa. Watu wanakufa maodini. Watu wanakufa hawana A wala B, wengine hawana chakula. 3,000 kishingi 3,000 kwa siku mtu anashindwa kuingiza. Alafu mtu unagawana trilioni. Hizi hela unataka kwenda nazo wapi? Utakaa kwenye lijeneza la mbao hivyo hivyo na watu watakubeba na kukulundikia maudongo ya kutosha. Hizo mahela utaziacha. Yuko wapi?